Mwanzoni mwa filamu tunaona piskali ya kwenda ikiwa inatoka kwao. Bidada huyo anakwenda kwa jina la Bella. Akiwa anashuka mdogo mdogo kuelekea barabarani, mara anasikia honi ya gari. Kuangalia hivi anamwona mchizi mmoja akitoka kwenye gari na mwamba mwenyewe ni David. Mwamba anamsalimia pale sifa kama zote, alafu anamwambia, "Samahani, lakini sura yako sio ngeni machoni kwangu. Sema nilikuwa nawaza kama naweza kukupa lift mpaka unapokwenda." Kaka, sikujui. Ni kweli, lakini nafikiri umependeza sana kutembea kwa miguu alafu ukiwa peke yako. Na hii mitaa sio salama kwa piskali kama wewe kuwa peke yako. Mchizi alimwaga sifa nyingi pale mpaka bidada akakubali. Yaani mwamba anaangalia mshedede tu. Hao ndio wazee wa kupima vina. Na pale tunamwona mwamba akifurahi kwelikweli, na baada ya hapo wanasepa pamoja. Basi upande mwingine tunamwona Faith akifika na taxi kwenye apartment mpya anayohamia. Haraka bila kupoteza muda anaingia na mabegi yake mpaka ndani. Ile kufika hivi si ndio anaona mikwego imetapakaa. Alistuka kinoma, yani kila mkwego ulikuwa na siti yake pale sebleni. Faith akajikaza akaingia hivyo hivyo. Kabla hajafika mbali si ndio anasikia kelele za mizagamuo. Yani alitoka pale haraka akikimbilia kuelekea nje. Akiwa pale nje anampigia mdogo wake, "John, nimefika kwenye ile apartment lakini nyumba nzima imejaa kelele za dhambi tu." Faith ni Mkristo mashuhuri, yani hayo mambo hayajui kabisa, maisha yake yote ni kanisani tu. John, mimi siwezi kukaa na mtu anayetenda dhambi kiasi hichi, siwezi John.